Kutokea hapa visiwani Zanzibar, hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na MillardAyo.com. Kinachoendelea ni burudani bandika bandua kwenye stage hili hapa kipande cha Kizimkazi. Mastaa kibao ameperform katika stage hili. Mmoja kati ya wasanii ambao ameperform ni Rayvanny, na mara baada ya Rayvanny ku perform tupata nafasi ya kupiga na story, na hapa Rayvanny amezungumzia wimbo wake wa Happy Birthday kwamba ni wimbo ambao for the first time ameuperform kwa kumwimbia Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia sasa hivi kuna moja kati ya issue ambayo inaonekana imekuwa gumzo sana mtandaoni, issue ya Goodluck Gozbert ambaye aliamua kuchoma gari ambayo aliyopewa na mchungaji. Rayvanny, take yake ni ipi kuhusiana na hilo? Hizi ripoti za TV hapa Zanzibar. Mimi ni Sitizere, unaweza ukaniita Diswaga.
Kiukweli nafurahi sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kufika siku ya leo. Lakini pia nashukuru kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza mimi kupata nafasi hii kuwa sehemu ya siku yake ya kuzaliwa.
Jamani, kitu nikipendacho nani?
Kwa sababu mengi mazuri anafanya na umeona hawako watu wengi sana hapa.
Sasa hebu tuweke mikono miwili, kwa sababu tumeshamsherekea mama, basi tunapati mpaka asubuhi, si ndio?
Kwa kupata nafasi kuweza kuja hapa na kufurahi na watu wa Kizimkazi alikozaliwa.
Weka mkono mmoja juu, weka mkono mmoja juu. Na wananiambia wanataka toileti.
Najiona ni mwanafamilia, najiona niko nyumbani, kwa kwangu ni furaha sana.
Hey! Ema!
Umenitoa mbali sana. Yaani umenitoa mbali sana.
Awoyo, woyo, woyo.
Kutoka Kizimkazi mpaka kuchoma gari.
Tia neno baba.
Ni mbali sana. Gozbert rafiki yangu na mchungaji au mtu wa Mungu GeorDavie ni mzee wangu.
Hayawe, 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 sema we. Ehe.
Nawasiliana na vijana wake na sio muda mwenyewe nitaenda ibadani.
Eti nini bado?
Kwa hiyo kila mtu anakuwa anajua kitu anachokifanya.
Sema tena.
Kwa hiyo mimi nimeona kama ulivyoona wewe. Kwa sababu siwezi kusema ilikuwa vipi na kwa nini imekuwa hivyo. Nafikiri sababu ameziongelea mwenyewe kwenye YouTube yake, unaweza ukafuatilia.
Chapa mwanangu na anakuja hapo wakati wa sita the band wanajiandaa.
Mimi sitakuwa msemaji sana kwa sababu swala la kuchoma gari, masuala ya kuchoma gari, mimi mwenyewe kwenye video yangu nilichoma gari, lakini sasa mimi ilikuwa ni music video.
Tia neno.
Kwake yeye nafikiri sababu anazo yeye. Hii ni mara yangu ya kwanza kupata nafasi ya kukata keki maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Nielewe nikisema keki maalum kwa sababu ndio keki pekee iliyokatwa leo Kizimkazi, na yeye kazaliwa hapa, ndio maana nimeita keki maalum. Of course kutakuwa na keki nyingi, kutakuwa kuna party nyingi sababu mama anapendwa sana, lakini nafurahi na nashukuru viongozi na walionipatia nafasi ya kuweza kukata keki maalum. Kwa ni mara ya kwanza, na mimi namuombea Mheshimiwa Rais miaka mingi yenye mafanikio zaidi, azidi kuongoza taifa lake, na vijana wake. Sisi tupo, tuna support sana kazi anayoifanya sababu mazuri mengi yanaonekana, na ndio maana nikasema siwezi kubaki Dar, nitakuja Kizimkazi alikozaliwa nije kukata keki na watu wa Kizimkazi, wa Tanzania na dunia nzima ambayo inafuatilia. So I'm so happy.